Na mimi niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na uwepo wake Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia leo hii kukutana hapa kwa lengo moja ambalo ni kuja kuzindua shamba hili. Niseme tu kwamba kwa heshima kubwa ambayo mmetupa mkoa wa Kaskazini Pemba, nachukua fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa, na naomba Mwenyezi Mungu ile imani yenu mlioionyesha awaongezee ili tuweze kufikia yale malengo ambayo mnayahitaji. Mimi niseme kwamba ndugu Barwan alipoamua kufanya hivi, malengo yake yalikuwa ni matatu. La kwanza kuonesha kwamba yeye kama ni mkulima wa zao la karafuu, hatua ambazo anazichukua katika eneo lake, hili lazima tumpongeze kwa sababu umefanya kazi ya ziada. Shamba liko katika eneo zuri na liko safi. Hata kama wewe ukiuja wewe mwenyewe unaridhika kwamba kweli hili shamba linashughulikiwa. Kwa hiyo mimi nachukua fursa hii kukushukuru na kukupongeza kwa dhati kabisa kwa niaba yangu na kwa niaba ya serikali ya mkoa kwa juhudi hii ambayo unaichukua, na ninasema tu kwamba hichi ambacho umekionyesha ni kitendo cha kiungwana na kinafaa kuigwa na watu wengine. Kwa hiyo ni vyema tukazitumia karafuu hizi kwa kuzianika katika maeneo ya majamvi kwa kupata hiyo grade ambayo unaisema. Ukianika karafuu kwenye majamvi, grade utaipata tu. Lazima ipatikane grade. Kwa sababu pale ukianika katika lile eneo jingine lile ambalo tunasema yale maturubani, huwezi kupata grade ya kwanza. Kwa sababu ile inakausha karafuu lakini kwa njia ya kuwa nyeusi. Lakini ukianika kwenye jamvi, karafuu lazima itakuja rangi ya dhahabu. Tutawashauri shirika la ZSTC kwa siku ambayo mnataka kwenda kuuza, wawasogezee usafiri ili muweze kwenda kuuza kule. Ninachokiomba tu kwamba tuhakikishe kwamba fedha tunaweka benki na kila karafuu ambazo zikishakukauka basi ziuzwe, ili kuepusha hata hao wezi ambao tunafikiria kwamba wao wako kwa ajili ya uharibifu. Tusikubali kabisa. Wananchi niwaambie kwamba serikali yenu ni sikivu, na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ana imani kubwa dhidi ya wananchi wake. Na haya yote anayoyafanya ni dhamira ile ile ya kuwasaidia na kuwaokoa wananchi wake ili karafuu hizi zibaki katika mikono ya wanyonge. Na ndio maana kwamba hata wale ambao walipewa mashamba ya eka wamepewa mashamba yale wayashughulikie wenyewe. Wamefariki watoto wa marehemu washughulikie mashamba yale. Kwa hiyo ni dhamira njema, haijawahi kutokea. Lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais, dhamira yake ni kubwa. Kwenye hili niseme tu kwamba tutampelekea Mheshimiwa Rais salamu zako, tutampelekea ili kuona kwamba kwenye hili na yeye anaungana nasi katika kuhakikisha kwamba na wewe unakuwa katika hali ya usalama katika. Na kwa upande mwingine niseme tu kwamba tutakuangalia kwa macho mawili ili kuona kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao tunatarajia kwamba uje tukupe cheti kwa mkulima bora ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kupanda vanila, apande vanila, na mazao ambayo umeyafanya, ambayo umesema umeyalima, mimi nachukua fursa hii kukupongeza kwa dhati. Dhamira yako ni hiyo, lakini nasema kwamba pamoja na hayo ukilima ina maana kwamba tutawachukua na watu wengine ili iwe shamba darasa kwa watu wengine waweze kuja kujifunza. Na hili nasema kwamba tutawachukua wakulima mbalimbali na wao waje waone. Lakini na wewe tutakutumia ili na wewe uwafahamishe wengine ili na wao waweze kujifunza hichi ambacho unaendelea nacho. Lakini natamka rasmi kwamba shamba hili la ndugu yangu Barwan ambaye ni shamba yake ni hekta 25 nimelizindua rasmi katika ufunguaji wa uchumaji wa karafuu, na niseme kwamba kwa sasa waokoaji wa zao la karafuu tayari kwa ajili ya kuchuma karafuu. Nawatakia kila laheri, na niseme kwamba Mwenyezi Mungu awasimamie, atusaidie, mumalize yale malengo yenu ambayo mmejiwekea, na tujue kwamba zimetoka tani ngapi ili na sisi taarifa yetu tuweze kuiendeleza. Na kushukuru sana.